Hii ni kumbukumbu ya moja ya hotuba zenye mvuto mkubwa zilizotolewa wakati wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kata ya Lugunga, kijiji cha Kakumbi, ambako Pius Zakaria Lukaga, mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Mbogwe, alizungumza kwa uwazi kuhusu masuala ya maendeleo na uongozi bora. Katika hotuba hiyo, Lukaga alifafanua kwa kina namna halmashauri ya wilaya ya Mbogwe inavyotekeleza agizo la serikali la kutenga asilimia 10 10% ya mapato yake kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Alieleza kuwa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 800 na milioni 10 na laki.
Amekaa na madiwani wenzake akahakikisha kwamba vijana kama mimi wanapata mikopo, wanaepukana na mikopo ya kausha damu. Tunajua ulikuwa ukikopa milioni 1, saa zingine unaleta milioni 1.500,000 mpaka na milioni 2. Yaani mtu ikishafika tarehe ya kurudisha, kila siku anaenda kwa balozi kukushtaki kwamba hujarudisha hela yake. Kweli si kweli? Lakini kwa jitihada za diwani huyu na kwa sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi, tayari wameshaanza mikakati ya kuwakopesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na mwaka jana 2024 mpaka 2025 zimetoka kiasi cha shilingi milioni 800 na milioni 10 na laki tatu kwa ajili ya kuwapa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na bahati nzuri vijana kama mimi walipata bodaboda za kutosha. Tupigie makofi mengi sana diwani wetu na Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa anazozifanya.
Lukaga pia alitumia nafasi hiyo kumzungumzia mgombea ubunge wa jimbo la Mbogwe kupitia CCM Fagason Kingwa Masasi, akimwelezea kama mtu mwenye moyo wa kujitolea tangu akiwa raia wa kawaida kabla hajapata nafasi ya uongozi.
Tunaye kiongozi wetu shupavu ambaye ni mgombea ubunge wa jimbo la Mbogwe, Fagason Aaron Masasi. Niseme nisiseme? Tayari ameshaanza jitihada za kusaidia vijana. Ukiangalia hata historia ndogo, 2023 tulikutana naye kule Mbogwe, alikuwa amenunua mashine za kufyatua tofali, akawapa mtaji vijana wanafyatua tofali. Huyo ndio kiongozi ambaye tunamwombea kula hapa, tumpe makofi mengi sana. Lakini si hivyo tu, amekuwa na mashindano ya kila mwaka, Fagason Festival ameanza mwaka 2021. Kila mwaka anapita kwenye mashule, anagawa madaftari, anagawa kalamu, lakini anaibua vipaji vya wasanii wadogo wadogo. Sasa hivi wameshaanza kuwa wakubwa. Tumpongeze kwa makofi mengi sana kwa kazi kubwa anazofanya. Nataka niwaambie wana Kakumbi wote mliopo hapa, kama Fagason Aaron Masasi ingekuwa ni meli, yeye ni nahodha mzuri sana, tumpe makofi mengi sana. Na kwa sababu sisi wana CCM tulipoona jitihada zake kwenye swala zima la elimu anatusaidia, tulipoona jitihada zake kwenye kuibua vipaji ya vijana wetu, tukaamua basi tumchongee sasa mzinga wa kumpa nafasi ya ubunge akafanye mambo makubwa zaidi. Tumpe makofi mengi sana.
Aidha, aligusia pia mabadiliko ya sheria ya madini, akibainisha kuwa yanakusudia kuimarisha manufaa kwa wamiliki wa mashamba yenye madini ili wananchi wa maeneo husika wawe sehemu ya wanufaika wa rasilimali hizo.
Kakumbi hii ni ya watu wachimba madini. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Nataka niwaambie serikali ya Chama cha Mapinduzi tayari imeshatunga sheria inajulikana kama sheria ya madini sura 123. Inawasaidia nyinyi wenye mashamba kama akina Enoka pale, si mnamfahamu mwenyekiti wetu Enoka? Inawasaidia sana kuhakikisha kwamba wenye mashamba wanapata haki zao. Na hii ikaja na kifungu 129 kinatoa wachimbaji wa kutumia mdomo. Mtu anakuja na karatasi anawaambia hili eneo ni la kwangu, tokeni, mimi ndio naruhusiwa kuchimba. Hiyo haitakuwepo katika swala zima la kuwalinda wazawa. Ukiwa eneo lako likapata dhahabu moja kwa moja utanufaika na rasilimali madini kwa sababu ya sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi ambacho tarehe 29 tunakenda kukiombea, kukipiga kula nyingi sana. Tupige makofi mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi.
Nganijalo Online Media, sauti ya jamii.